Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko hapa Friji Bovu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, baada ya Yanga kumchakaza mtu mabao 4-1 na kushuhudia mabao mawili akifungwa na Boyeli Tembo kweli kweli, jitu mwitu jitu msitu, limerejesha matumaini ndani ya klabu ya Yanga, hasa kwa wale washambuliaji ambao walikuwa wanaonekana kama vile si lolote si chochote. Boyeli amekwenda kuonyesha kwamba yeye anaiweza vyema kazi ya kuweka mpira kwenye wavu. Dakika 20 tu zimetosha kuonyesha kwamba miguu yake ina macho ya kuchungulia goli. David Pasco mzee wa Friji Bovu, kwa vizuri.
Andy Bobwa Boyeli.
Bobwa Boyeli,
Tembo lile.
jitu mwitu hilo.
Jana ndo story.
Yes.
Jana ndo story. Mimi niko vizuri. Marhaba, niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Uzima upo, silalamiki.
Yes.
Namshukuru Mungu
Sawa. Bwana, kabla hujapiga story na David Pasco mzee wa Friji Bovu juu ya Andy Bobwa Boyeli hapa, wacha pia kidogo nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Basi tunanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako David Pasco. Kwa vizuri.
kabisa. Na kuna rafiki yetu moja bwana kutoka Zanzibar jana, wakati tuko uwanjani pale KMC, yule jamaa bwana kwanza alikuwa anafurahi, akawa anasema bwana, ninyi wewe ukiwa na Cisco bwana, mimi nafurahi sana mkiwa mnachambua, mnaongea, napenda sana vile mnavyofanya.
Visiwani Zanzibar. Ndio, ndio. Okay.
Unaona bwana, yani mnanikosha sana.
Ndio.
Yule mwamba bwana akasema anatamani naye bati ivuke maji, bati quality ivuke maji.
Iende Zanzibar.
Bati quality ivuke maji.
Ndio.
Sasa inawezekana, maana kwa hapa Dar es Salaam naona mnasafirisha na mtu akinunua pia mnampatia misumari bure kabisa kama ofa.
Inawezekana. Yeah. Ndio.
Sasa Zanzibar vipi? Maana huyu jamaa yuko Zanzibar na video yake ndakusikilizisha, anasema yeye huwa anapenda sana interview na content zetu, na akaniokotesha jana bwana, nikwambie.
Okay. Jana muokota bwana.
Jana nimelamba bwana. Jana nimeokota kwa uchebe wa Yanga, nimewakosha, nikaokota kwa ule mtaalamu, takumbuka jina lake baadaye, ila anasema bati quality anatamani ivuke maji, anajenga kule Kendwa, jamaa kwa sababu ndio Kendwa Zanzibar pale.
Okay, Zanzibar hiyo.
Itafika maji?
Sawa, ujumbe wako umefika na zinavuka.
Itavuka maji?
Tunasafirisha popote ndani ya ardhi ya Tanzania. Yaani paito tu Tanzania. Ina bati imefika.
Basi jambo zuri.
Yes. Bwana, tumtazame sasa Boyeli. Kiwango chake kimeridhisha ama tu mabao yalikuwa ni ya papatu papatu? Tupe madini.
Andy Bobwa Boyeli alikuwa mchezaji mzuri sana 2022 23.
Okay.
Akiwa ligi kuu pale Zambia ndo alikuwa top scorer, ndo alikuwa mfungaji bora kipindi kile.
Ndio.
2023 24 alikuwa bado yuko Zambia, akashindwa kufanya hivyo mbele ya Fred Koblan Funga Funga, ambaye Fred Koblan mwenyewe alicheza tu nusu msimu alafu akatimkia zake Simba.
Yeah. Akatimkia zake Simba ya.
Amemwacha Andy Bobwa Boyeli kule, bado Boyeli akashindwa kufikia yale magoli ya Funga Funga. Funga Funga alikuwa amefunga goli 14.
Okay.
Bobwa Boyeli ndo alianza kudrop hapo. Imagine hayupo mtu ambaye alikuwa amefunga magoli nusu msimu mzima ameondoka.
Yeah.
Je, akashindwa kuweza kufix na kufikisha hiyo idadi. Akatoka hapo akaenda zake South Africa pale. Tumeona kule nako amecheza mambo mabaya, wakampeleka kwa mkopo Young Africans. Na hata kwa mkopo Young Africans sio kwamba alikuwa ndo anapewa nafasi ya moja kwa moja ili kwenda kumtoa Prince Dube, kwamba eti yeye ana uwezo zaidi ya Dube, lakini ni kwa sababu ya kwenda kumpa challenge, na amefanikiwa kumchallenge kwa sababu Dube hafungi magoli kwa sasa, na hiyo ndio shida ambayo Dube anayo. Sasa kocha Pedro Gonçalves alichofanikiwa ni kwamba alifanya mabadiliko sahihi kwa wakati sahihi.
Yeah.
Yanga jana walicheza mpira wa kawaida sana kipindi cha kwanza. Yaani walikuwa wanacheza mpira kama vile wametoka guest, yani wachezaji.
Okay.
Yaani wanacheza mpira miguu haina nguvu. Yaani wachezaji wanacheza mpira hauoni zile combination play.
Yeah.
Yaani hauoni patterns, hauoni chemistry. Wanapoteza nafasi, wakifika eneo la mwisho wanapoteza mipira, wanapoteza umakini. Tena hata Pacome jana alikuwa ananishangaza, anafika eneo la mwisho anapoteza mipira, wachezaji walipoteza confidence.
Okay.
I don't know kitu gani ambacho walikuwa wanapitia, lakini KMC walikuwa wako open kweli kweli, sababu KMC walikuwa wanakaa chini alafu baadaye wanapanda kwa kushtukiza.
Yeah.
Lakini Young Africans walipata goli mapema mara baada ya papatu papatu, Maxi Mpia Anatoka pale wanakuja kufunga Darius Saluboko, anaharibu pale shughuli mara baada ya Diarra kutema ule mpira ndani.
Ndio. Ndio.
Ngoma inaenda sare ya 1-1 kipindi cha kwanza half time, watu wanatoka wanarudi. Yanga mara baada ya mabadiliko ndio tunaanza kuona watu wanaanza kufunga magoli. Mimi nitasifia tu uwezo wa Pacome Zouzoua, yani kwa sababu yeye akiwa kwenye ubora mkubwa Pacome Zouzoua ndio Yanga utaiona ipate matokeo. Yaani Pacome siku kama hana uwezo wa kucheza mpira, yaani siku akiamka vibaya, Yanga watakuwa na hali mbaya sana. Hawa kina Boeli wapo, lakini sio wachezaji wa kuwaamini 100%. Magoli mengine unakuta KMC tayari wameshaingia kwenye mfumo, wameshatumia nishati, wameshachoka, lakini Yanga sasa wana ile quality ya mchezaji mmoja mmoja na kuja naamua matokeo. Lakini ukikutana na timu ambayo inacheza compact, haikuachii nafasi ya kucheza, mambo yanaweza kuwa magumu zaidi. So my point ni nini? Ni kwamba Pacome anapaswa kulindwa kweli kweli kwa sasa kwa gharama yoyote, na ikiwezekana Pacome anatakiwa apewe ulinzi.
Okay.
Yanga wampe Pacome ulinzi, asiwe anaondoka ondoka usiku.
Asiwe anaondoka ondoka usiku.
Mbona umekazia?
Ulinzi ndio huo kwa Pacome, ulinzi ndio huo. Asiwe anaondoka ondoka usiku ili kuinusuru Young Africans na kuwapa hitaji la mioyo yao wana Yanga.
Asa anaondoka ondoka usiku bwana. Sababu Pacome mambo yake yanajulikanaga na huaga wanawekaga wazi wale.
Very sure.
Yule mrembo yule anawekaga mambo hadharani yule.
Hatari. Anaposti posti mara nyingi na yule atatuharibia huyu mtu.
Ehe. Na kuna siku alikuwa anakaanga kaanga vitu, mara akawa anaenda TikTok live tukamuona.
Nakapita na watu inakuwaje?
Pacome akapita watu Sasa Yanga wamlinde.
Ndio.
Yaani huyu ndio star walionaye.
Kabisa.
Kama aliweza kumlinda Fiston Kalala Mayele. Unajua Mayele alikuwa aliwekewa walinzi pale Masaki.
Mayele.
Mayele alikuwa hatoki. Wewe uliona balaa lake. Hadi leo Mayele si anazungumza. Sasa Pacome wamemwachia huru sana na ndio star wao, yaani ndio tegemeo lao.
Okay.
Pacome alifunga goli moja la kideo, goli kali kabisa.
Sawa.
Pasi ya Ize Patrick Mwenda, lakini unaangalia Bobo Boeli ulioniuliza. Je, ni Boeli yule ama amekutana na mabao ya ngekewa ngekewa?
Ndio.
Of course nampongeza kwa sababu alifanya mikimbio mizuri sana hadi akaingia kwenye box akang'ang'aniwa na beki wa KMC, naye alipomng'ang'ania unaweza ukasema kwamba ilikuwa mieleka ama mpira wenyewe. Kwa mtu yoyote asiyokuwa anajua mpira anaweza akasema kwamba ile ilikuwa haitakiwi kuwa penalti.
Yes.
Na wewe sio hizo comment hizo. Mtu kang'ang'aniwa yule, kapinduliwa, kageuzwa.
Alishikwa kabisa hivi. Na watu watakuwa wanajiuliza ile ni penalty ama sio penalty?
Ile penalti kabisa, kwa sababu mchezaji ameng'ang'aniwa.
Ile penalty eh?
Ukishikwa hata kidogo, sio kushikwa sana, kidogo tu ni penalti, kwa sababu umemzuia mchezaji kwenda kulisalimia lango. Sasa ile sasa ilikuwa mieleka. Josina au Randy Orton walikuwa wanajaribu kumpindua mieleka ile. Mwamuzi akasema weka hapo, na mwamuzi alifanya kazi yake vizuri, ni penalti, na kwenye penalti ikawa mtihani.
Yeah. Aliukamata Pacome mpira wewe.
Pacome alikamata akapige. Bobo Boeli Tembo akasema bwana Pacome, I need to add confidence. Mimi sina confidence kwa sababu sijafunga magoli. Nipe penalti hiyo baba yangu. Ukinipa hiyo huenda nikafunga, nikapata confidence, nikafunga zaidi, na hicho ndicho ambacho alikuwa anakihitaji. Pacome akasema okay, why not? Pacome akampatia. Lakini huko jukwaani nakwambia Ally Kamwe alikuwa hajaangalia ile penalti, viongozi wa Yanga hawajaangalia ile penalti, wajua saa yote Bobo Boeli anaweza akaipiga hiyo hii hadi makumbusho.
Anaweza akapiga mtungi. Ukaenda kuokota mpira makumbusho stendi.
Si tembo lile.
Hatari.
Watu hawajaangalia weka.
Watu walikuwa wanasubiri upigwe mnazi pale.
Sasa Boeli leader amepiga penalti. Hapo ndo mtihani kuanzia. Watu wote hivi. Maskini ya Mungu Boeli kumbe anajua ndo vitu vyake bwana.
Yeah.
Kapiga very very tight penalty, amepeleka pembeni. Penalti kali, akapata confidence, anakuja kufunga goli mara baada ya hiyo confidence ya penalti aliyoipata. That's how substitutions zinapaswa kufanyika. Unafanya sub na inakwenda kulipa. So to me jana Bobo Boeli alideserve. Yeye ndo alikuwa anatakiwa kuwa man of the match kwa sababu aliingia na confidence, ameenda kuwapatia Yanga magoli mawili ya kwake, lakini Pacome Zouzoua kwa sababu ndo alicheza mpira mzuri na alipiga kazi sana, alipewa tuzo ile pale ya mchezaji bora na ameanza kuzihesabu, anaanza kumhesabia Jean Charles au ana msimu huu.
Yeah.
Kwa hiyo tayari Pacome anaanza kutengeneza tena ile nafasi ya MVP kama msimu uliopita ambao vita ilikuwa kubwa kati yake na Jean Charles Ahoua, kwa sababu Mwamba tayari ameanza kuzihesabu.
Yeah.
Msimu jana alikuwa na tuzo za MVP za kila mwezi, tuzo 8. Jean Charles Ahoua alikuwa hajafikisha hizo, alikuwa na kama 5 kama sio 6.
Okay.
So na point yangu ni nini? Kwamba Yanga wameshinda jana, wamepiga bomu mochwari. Nashtuka nini?
Yanga wamepiga bomu mochwari alafu wanajisifu wameua. Ndio maneno yako hayo.
Ndio maneno yangu haya.
Okay.
Nikawaambia watu kabisa.
Mimi nasoma comments.
Ni kweli wapiga bomu mochwari.
Okay.
Kabla ya mechi ya jana, labda Mapunda anaweza akaniambia wake anacheka kule nyuma ya kamera. Yaani jana kabla ya mechi, KMC katika mechi tano alizocheza alikuwa tayari ameshapoteza mechi 4 tena mfululizo.
Ndio.
Akapigwa hadi na yeye alimfunga Dodoma Jiji tu. Kawashwa na Mbeya City goli 3 pale pale kwenye uwanja wake.
Ndio.
Kafungwa mechi za kutosha, kapigwa hadi na Fountain Gate wale. Unaona eh? Kwa Yanga alikuwa anakutana na mgonjwa mahututi ambaye alikuwa ICU, ilikuwa ni swala tu la kukata roho. Kwa hiyo tayari alikuwa amekwisha kata roho, muda wanakutana na Yanga ilikuwa anacheza na tayari marehemu wako mochwari.
Okay.
Yanga kapiga bomu pale akaua, na hata bila huruma. Unapiga mtu goli 4 mtu anaumwa. Kwa hiyo ukiniambia Yanga alicheza vizuri, big no.
Ndio.
Kwa siku ya jana Yanga hajacheza vizuri. Actually Yanga wana kazi kubwa ya kufanya. Wana kazi kubwa sana ya kuimprove level ya fitness ya wachezaji wao. Fitness ya Yanga iko chini sana, iko down sana.
Okay.
Yanga wamecheza na KMC laini laini, KMC hohe hahe, KMC ambao wanapumulia gesi, wanapumulia mashine, alafu eti wanautafuta mpira kwa tochi.
Ndio.
Ni kitu hakiwezekani. Yanga wanapaswa kutafuta ni kocha fitness. Kama kuna shida ya fitness ya kocha, watafute kocha mwenye fitness ambaye ana uwezo wa kuwapeleka vizuri wachezaji wake.
Yule jamaa vipi yule? Yule Msauzi.
Yule jamaa yupo kweli yule kwa kweli. Maana yule jamaa aliletwa na Romain Folz. Folz anaondoka na watu wake wote. Na hata kipa ameondoka tayari.
Lakini yule jamaa yule ndo amesababisha Yanga ipoteze fitness.
Yule wa South Africa. Mbona mwanzo kama yule?
Si mwalimu mzuri. Nishai kusema. Yule jamaa sio mwalimu mzuri.
Kwa hiyo watafute.
Serious. Yanga wanatakiwa mrudishe yule nani?
Yanga hawana fitness.
Yule mwalimu wa fitness aliondoka hapa nani?
Helmi Goldich yuko Orlando Pirates, Bambuche yule Manywele.
Yes. Sasa yule mwamba Manywele yule ndo kiboko kabisa.
Ali yule mtu umeongea point, na hata kuna siku nilikuwa nawaambia, na uzuri jamaa anapenda kuja Bongo. Anapenda. Mimi nilikuwa sana.
Na naipenda pia Yanga Afrika.
Nilikuwa nawasiliana naye mtandaoni, mimi ni mwanangu sana. Akaniambia kama watu watafika vizuri bei, niko tayari kurudi kwa sababu mimi anasema Dar es Salaam is my second home. Yani Tanzania yani kwake yeye ni kama nyumbani, nyumba yake ya pili kuja kupumzikia.
Kabisa.
Kwa kama Yanga watafika kwa Helmi Goldich watapata kocha. Kwanza ana mapenzi.
Yeah.
Pili, kazi anaifanya anaifanya kwa mapenzi. Unajua kuna mtu anafanya kazi tu kwa ajili ya kulipa mshahara.
Kabisa, kabisa. Very sure.
Yule mwamba anafanya kazi yake kwa mapenzi, na uliona hata wachezaji wakifunga magoli namna wanashangilia kweli kweli, yani unaona, na wachezaji wanampenda.
Yeah.
So nafikiri Yanga wanapaswa kukimbia kumwangalia haraka Helmi Goldich kama hawajapata mbadala wake sasa hivi, kwa sababu hawa jamaa wanakuelekea kwenye mechi za kimataifa kwa fitness hii ambayo Yanga wanayo, walikuwa very down. Hatuwaoni ile Yanga inao kila wakati ndio wanakuja kusalimia, hatuioni. Yanga wanacheza na KMC vile KMC waliojichokea. Wanapaswa kukimbia haraka kupata kocha wa fitness. Tumesema hapa Helmi Goldich yuko Orlando Pirates, ashindwi kuja Young Africans kama wana pesa nzuri ya kumpatia, sababu jamaa anamlipa vizuri, ila one of the best fitness coach, jamaa ana uwezo mkubwa mno, anaweza akafikisha Yanga pazuri. Kwa hiyo ukiniambia Yanga amecheza vizuri jana, nitakataa. Kipindi cha kwanza walicheza very poor, poor, poor performance, walikosa goli nyingi Prince Dube. Na Dube anapaswa kuulizwa, unapofika golini kuna kitu gani unaona?
Huenda halioni goli eh?
Jana unajua aliumia sana. Jana alinama chini. Jana alihuzunika tena.
Na nimeona kuna baadhi ya watu wameandika kwamba Yanga sasa kwa Dube ifike mwisho.
Hawa watu hawajui mpira.
Wanakwambia kama mtu kavumiliwa miezi yote hawezi kubadilika. Yanga tu tafuta striker mwingine dirisha dogo asaidiane na Bob Boyeli na Mzize.
Nimeona wachambuzi hawajui mpira kaka. Wachambuzi mwambie ana leseni.
Hata ya grassroots hana.
Anayo hata grassroots?
Hana.
Hana. Sasa huwezi ukasema ati Dube sio mchezaji mzuri. Dube ingekuwa sio mchezaji mzuri, Dube ameshafunga 10 plus goals. Yaani awe bora asiwe bora, zaidi ya goli 10 atafunga. Unajua msimu jana Dube kafunga goli kama 13 hivi. Na amehusika kwenye magoli 17.
Na pia alianza hivi hivi mpaka akaenda kuombewa.
Alianza kwa kuchecheme nchecheme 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 hivi. Akaenda kuombewa. Akaenda kupigwa upako pale na bulldozer, unaona bala lake, akafunga dhidi ya Kongo tena mara baada ya kusafiri ugenini, Yanga akiwa amefungwa goli 1.
Yeah. Ndio.
Iwa akasawazisha. Ndio Yanga akarudi kwenye njia yao. So naamini Prince Dube kuna hii changamoto anayo. Kwanza ya kutokujiamini, amepoteza confidence moja kwa moja. Anahitaji kufunga goli moja tu. Yaani Dube anatafuta goli moja tu kama ambavyo Yanga alitafuta goli moja kwa MC Alger na hawajapata.
Yeah.
Msumari huo.
Yeah.
Atafuta goli moja dakika 90.
Na hawakupata.
Kwa hiyo Dube pia anatafuta goli hili moja tu.
Moja arejeshe.
Akichana nyavu Dube, atafunga sana magoli yule mwamba.
Mimi kwangu kiniambia Dube na Boyeli aliyofunga jana magoli mawili, nani wewe unaanza?
Okay.
Who is your favorite striker? Mimi nakwambia ni Dube. Hafungi, lakini Dube anawarahisishia watu wengine kazi pale mbele. Anafanya timu icheze in very comfortability way. Yaani anaweza akaondoka na mabeki wawili watatu, akaachia pande, anaweza akashuka chini kuchukua mipira, anaweza akashambulia box, fanya high pressing, yaani aondoki kwenye eneo lake pale mbele.
Okay.
Anafanya watu wengine wafunge, mara Max kafunga, mara Pacome kafunga, lakini yeye kufunga ndo mtihani. Na ndio anasema Dube tumuombee sasa hivi apate goli hili moja tu.
Moja.
Yaani Dube akipata goli moja, trust me, Dube atafunga magoli mengi.
Yeah.
Na mind you, mimi nimeona mastriker wengi sana kwenye ligi yetu. Watu tu wanasema hivyo kwa sababu hawajawahi kumuona Dube akiwa labda hatari akifunga goli 20 akiwa top scorer tangu kipindi cha kina Mayele.
Sawa.
Lakini Dube alikuwa anakumbwa na majeraha akiwa Azam FC, lakini alifunga goli 14. Kuna kipindi alikuwa anashindana kina John Bocco Almanusra, ingekuwa sio wale majeraha aliyopata akaenda kufanyia upasuaji South Africa, angechukua tuzo ya mshambuliaji bora, kwa sababu angefunga magoli mengi sana ya top scorer, lakini alipata majeraha na akawa amefunga goli 14.
Yeah.
Kwa hiyo sio mshambuliaji mbaya. Issue ni kwamba amekutana na wakati mgumu kipindi hiki, anapitia transition period, anahitajika maombi na anahitajika afunge goli moja. Yaani tumuombee tu yeye apate goli lake moja. Akishafunga tu goli moja, utaona balaa lake.
Yeah. Shughuli itakuwa nzito.
Utaona balaa lake. Na ni mchezaji mzuri sana.
Sawa.
Ila Yanga, kocha Pedro Gonçalves ana kazi ya kufanya kujenga timu yake kusema kweli. Timu bado haielewani. Bado timu haina chemistry. Bado timu haijaungana. Na bado hajajua sasa pale katika eneo la kati pale viungo pale nani na nani waanze. Akianza Duke Abuya na Max Nzengeli hai make sense. Max Nzengeli ni mchezaji anapenda kuhamahama uwanjani. Duke Abuya acheze na Mudathiri haya basi.
Mudathiri kabisa.
Duke Abuya acheze na Lassine Kouma Comedy. Yes. Kwa sababu Kouma analainisha, lakini pia anakaba muda, anafia timu, anapandisha timu.
Yeah.
Sasa ukimweka Duke Abuya na Max pia, Max anataka kufunga, ana tamaa. Lakini pia Max atatembea wide, ataenda deep, atarudi chini kukaba.
Yeah.
Sasa sio kazi ya namba 8. Namba 8 anatakiwa yule ambaye anaweza kutuliza timu, anaweza kupiga mashuti, anaweza kupiga zile penetration, sideway pass, pinpoint pass. Kwa kocha kwanza aangalie katika eneo lile la kati. Musa Balakonte yuko wapi? Yule pia anapaswa kuimprove kiwango chake ili aingie kwenye kikosi.
Kabisa.
Huyu Celestine Ecua mchezaji mzuri, akianza kumwamini kumpa nafasi, anaweza akafikisha Yanga mbali. One of the best best player kweli kweli. Jana aliingia, uliona balaa alikuwa anafanya, sio?
Yeah.
Lakini pia Mohamed Doumbia he need to improve katika eneo la mwisho. Doumbia ni AI, ni kweli ana uwezo mkubwa wa kureceive, ana uwezo wa kupiga pasi zikafika kwa wahusika.
Ndio.
Lakini kwa nini apigi pasi za, kwa nini afungi? Yeye mwenyewe basi afunge.
Yeah.
Azizi ilikuwa sio tu kupiga pasi za mwisho. Azizi Ki alikuwa akifika eneo la mwisho, alikuwa na uwezo wa kushoot na kuamua mechi. Doumbia hana goli, hana assist. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaowapatia wafunge, mfano mtu kama Dube, ingekuwa leo Doumbia assist zake anazotoa kwa Dube, angekuwa na assist 8 leo. Na ndio angekuwa anaongoza kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi kwamba angekuwa na assist zaidi ya 8, ingawa yeye afungi.
Kabisa. Kabisa.
Sasa yeye anapaswa kuimprove kufunga. Sawa, na wapo watu wafungi. Mimi kama playmaker namba 10, natakiwa nifanye kitu gani cha ziada? Nipige mashuti ya mbali, nisogee kwenye box, nipige zile rebound, zile mipira iliyokuwa inayozagaazagaa pale, afanye hivyo.
Yeah.
Kwa sababu Aziz Ki alikuwa ni kiama kweli kweli. Fika eneo la mwisho kwanza timu pinzani wanaanza kuhaha. So Doumbia anapaswa kuvaa ile roho ya kikatili ya Stephane Aziz Ki, ataweza kuwafunika wote midomo kwamba aliwahi kupita hapa mtoto wa Stephane Aziz Ki. Ila Yanga bado. Na kama wataenda na huu mwenendo kaka, ubingwa mafi shughuli.
Wasahau.
Kama wataenda mwendo wao wanaenda nao.
Sawa.
Watu wana hasira, wewe umeona ukatili wa watu wengine huko mjini.
Ubingwa naona huko hatari. Duh. Bwana sawa, David Pasco amezungumza hivyo. Mimi jina langu naitwa Cisco, niko hapa kwa ajili ya kusoma comments yako. Unaweza ukadrop huko chini ili tuone namna gani David Pasco umemuelewa na kumpata vizuri kweli kweli. Sina la ziada, nyuma ya kamera huko Mwamba